Mdhamini wa klabu ya Young Africans Ghalib Said Mohamed anamkabidhi mkasi mkuu wa mkoa, na kitendo kinachofuata sasa ni kwenda kukata utepe na wanayanga waweze kuona muonekano wa uwanja. Naomba tumhesabie mgeni rasmi kutoka moja mpaka tatu, alafu atupe bonije. Subiri, twende wananchi. Moja, haya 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 haya, na huo ndio muonekano wa uwanja wa Yanga. Eh. Sijasikia shangwe bado, sijasikia shangwe. Tuimbe kwa pamoja wote, GSM. Asanteni sana, asanteni sana wananchi, asanteni sana wananchi, asante, asante, asante. Tuzime ngoma, tuzime ngoma, tuzime ngoma wanangu, tumalize hili zoezi, tuzime ngoma. Asante sana, asante sana wananchi. Huo ndio muonekano wa uwanja mpya wa Yanga utakapokuwa.
Wewe mzee. Wewe mzee.
Jambo hili limesubiriwa miaka na miaka.
Wewe mzee, wewe mtie kibao wewe.
Tunao viongozi wa zamani wa klabu ya Yanga ambao tuko nao
Wewe mnalo. Wewe. Ah, wewe vipi wewe vipi? Wewe jishtukie.
Asante Mheshimiwa mgeni rasmi, jambo hili limesubiriwa kwa miaka zaidi ya 89, uwanja wa klabu ya Yanga uweze kuonekana.
Tia makofi. Vipi wewe?
Tunao viongozi wa zamani wa klabu yetu ya Yanga, kwa jitihada zao, juhudi zao, waliweka misingi kuhakikisha siku moja yetu inakuwa na uwanja, na naamini leo tunao hapa na watakuwa na furaha kubwa kuona misingi na ndoto ambazo na wao walikuwa nazo zinakwenda kutimia hivi karibuni. Lakini tunao baraza letu la wazee liko hapa kiongozwa na mzee wetu Msumi. Imekuwa ndoto yao ya muda mrefu kuona klabu yao ikiwa na uwanja. Leo Ghalib Said Mohamed anakwenda kutimizia ndoto hiyo. Kwa kipekee kabisa tunao pia wachezaji wa zamani ambao wamecheza wa klabu yetu. Nimeona kaka yangu Mohamed Hussein yuko hapa na wachezaji wenzake. Wamefunga sana magoli kwenye ardhi hii, lakini bahati hawakuipata kufunga goli katika uwanja huu wa Yanga. Naamini dua zao zitakwenda kwa vijana wanaokuja, siku moja tupate Mohamed Hussein Chinga akiweka magoli ya kutosha kwenye uwanja mpya wa klabu yetu ya Yanga. Zoezi linalofuatia sasa hivi sasa ni zoezi la kusaini. Ni zoezi la kusaini mkataba kati ya GSM Tanzania Limited na klabu yetu Young Africans kuonyesha sasa ushirikiano ule ni rasmi na zoezi linakwenda kuanza kujenga uwanja huu. Naomba rais wa klabu ya Young Africans Na rais wa GSM Ghalib Said Mohamed, mgeni rasmi mkuu wa mkoa pia ameshuhudia hapo, amesogea kwa karibu shuhudia zoezi hili, kwa sababu Kamanda Mlilo ametuahidi ujenzi ukiwa unaendelea ulinzi utaimarishwa. Sisi kama Yanga tumefurahi.
Oya. Oya wewe.
Rais wa Young Africans akiwakilisha kamati tendaji, wanachama na mashabiki wa klabu yetu, anasaini huu wa ushirikiano ujenzi wa uwanja kati ya klabu yetu ya Yanga na GSM Tanzania Limited. Na sasa rais wa GSM Tanzania Limited Ghalib Said Mohamed naye anasaini mkataba huo kuonyesha sasa zoezi ni rasmi na linakwenda kuanza na kila kitu kimekubaliwa. Tuwapigie makofi mengi sana viongozi wetu kwa tukio hili la kihistoria. Kihistoria, picha zilizobeba matumaini makubwa kwa wanayanga. Ikasogea kwa mbele na uzuri. Mkuu wa mkoa ni jambo la familia, analisimamia kifamilia, hakuna kinachoharibika.